Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alghani amma siwahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shahadatan adakhiruha liyawmin alqahu. Ashhadu annahu huwa Allah, ilayhi marja'u kulli shay'in wa ilayhi ma'wahu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin habibihi wa muntaqahu, wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man iqtafahu. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia mambo sita, manne katika hayo mepesi, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ukiyaona ni mepesi, ukiyatenda ni mepesi, mfumo wake, matamshi yake ni mepesi, lakini ndio Mwenyezi Mungu anakuridhia katika hayo. Na mawili katika hayo sita ambayo ni haraka haraka Mwenyezi Mungu kukuchukia na kukasirikia, wal iyadhu billah. Imekuja riwaya amepokea Imam Tabarani, qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala radiya li hadhihi al-ummati al-yusra wa kariha laha al-usra. Hadithi ndefu, kipande cha hadithi kipo hivyo. Mfumo Mwenyezi Mungu alivyotuwekea na alivyotutunuku, alivyotupendelea ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema kwamba ameturidhia sisi katika umma wetu wepesi, mambo yetu mepesi, na ukifanya Mwenyezi Mungu ni rahisi na ni wepesi kukukubali na kukukubalia na kukuridhia na kukufanya ukawa karibu naye. Ameridhia katika umma wetu mambo mepesi mepesi mepesi, na vile vile amechukia, hajapenda kwenye umma huu, ummati Muhammad, kutupa mambo yale mazito mazito, magumu magumu magumu, ya shida ya shida. Lillahi alhamdu wal minna, tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Na ndio maana ukiangalia umma na nyuma zilizopita za nyuma walikuwa sio kama sisi, mengi tu Mwenyezi Mungu ametuhusisha na ametupendelea. Mfano istighfar ya ummati Muhammad, Imamu Al-Hafidh Ad-Dimyati, inna min khasaisi hadhihi al-ummati istighfaru lahum. Yeye anasema moja ya khususia mapesa yaliyopewa ummati Muhammad, wanaomba msamaha wanasamehewa, wengine walikuwa sio hivyo, na mengine mengi sana. Mfano haya tutakayosema, Mwenyezi Mungu anakuridhia kwa kitu ambacho kwamba kidogo ukikifanya, lakini anakuridhia. Wewe utaona katika uoni wako ni kidogo, katika macho yako ni kidogo, kutamka kwako ni kidogo, lakini Mungu ndo kashatupendelea tangu zamani. Mmoja katika hayo, Mtume amesema katika hadithi, inna Allah ta'ala la yarda 'anil 'abdi, inna Allah ta'ala la yarda 'anil 'abdi an yakula al-aklata fayahmaduhu 'alayha wa yashraba ash-sharbata fayahmaduhu 'alayha. Jambo dogo tu, Mwenyezi Mungu anakupa radhi zake, anakuridhia. Radhi ziko tofauti, radhi ziko tofauti. Nini maana ya radhi? La yaskhatu alayka Allahu azza wa jalla abada, ndio maana ya radhi. Mwenyezi Mungu hakukasiriki, anakupenda, ndio maana ya radhi. Na ndio maana kitu ambacho kwamba tunu kitakachokuwa kwa watu wa peponi baada ya lile jambo la kwanza, an-nadhar ila wajhi Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumwangalia Mwenyezi Mungu, ndio jambo kubwa na neema kubwa ndani ya pepo. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri, kwenye Sahihi al-Bukhari imekuja, mtamuona Mwenyezi Mungu kama mnavyoona mwezi, bila kumdhibiti wala kumwangalia yukoje yukoje wala kaifia. Jambo kubwa baada ya hili ni radhi za Mungu, na ndio ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atawaambia watu wa peponi, mnataka nikupeni kitu kilichokuwa kibora zaidi kuliko niliyokupeni yote peponi, hurulaini, majumba, kusarehe, vyakula, matunda. Hal utikum afdala min dhalika? Qalu Wama huwa afdalu min dhalika ya Rasulullah, ya wama huwa afdalu min dhalika ya Allah. Fayaqulu Allahu azza wa jalla uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada. Kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim. Nikupeni kuna kitu kibora zaidi kuliko hivyo mlivyokuwa navyo. Kitu gani iko? Watamuuliza watu wa peponi, watamuuliza Mwenyezi Mungu, atawaambia nakuhalalisheni radhi zangu, sikukasirikieni ngo, ishini mnapotaka, fanyeni mnapotaka ndani ya pepo. Sasa kumbe duniani vile vile kuna radhi unazipata. Jambo dogo, ukimaliza kula sema, ukisema alhamdulillah. Kwa riwaya ya Mtume alivyokuwa akisema alhamdulillah alladhi at'amani hadha ta'ama razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Sio lazima iwe ndefu hivyo, si ndefu, basi sema alhamdulillah ukimaliza kula chakula. Hiyo peke yake, maneno mawili tu mepesi, alhamdulillah, namshukuru Mungu, kila sifa njema milki ya Mungu, amenipa hiki chakula. Wengine hawana kama iko, wewe unapiga milo mitatu au unapiga miwili, mwingine ana mmoja, mwingine hana kabisa, mwingine anahangaika. Wewe sema alhamdulillah, na sio baada ya chakula ulete lugha nyingine. Aina manhajul muhammadi, aina tarbiyatu nabawi, aina akhlaqu mustafawi. Tabia ziko wapi za Mtume? Na sisi ndio wafuasi wa Mtume Muhammad. Malezi yake yako wapi? Mafundisho yake yako wapi? Alhamdulillah, maneno mawili. Kama una jambo lingine unataka kulisema, basi sema kwanza ile aliyosema mtume wako Mtume Muhammad. Sio thank you. Hii baadaye thank you haina maana yoyote. Sema alhamdulillah, radhi Mungu anakuridhia. Mfano wake hata ukipiga chafya, Mtume amekufundisha sema alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuridhia. Moja ya kukuridhia, kuna mtu atakayekuombea dua tashmit, yarhamukallah. Na sio ukipiga chafya sorry sorry, la, hakuna. Hii baadaye vidogo vidogo Mungu anakuridhia. Kuna kitu gani kilichokuwa kikubwa zaidi kama kuridhiwa na Mungu? Hakuna. Yani tafuta al-uluwi was-sufli min alam al-mulki wal malakut, ulimwengu wa juu na wa chini, popote hakuna kitu kilichokuwa kikubwa kama radhi za Mungu. Mungu akishakupa radhi, basi radhi ndogo inaanza duniani, ndio unajizoesha. Alhamdulillah, umemaliza kula, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Alhamdulillah. Inawezekana chukua kipimo, jambo dogo, inaweza kumkuta mtu kipofu hapo barabarani anataka kupita, ukamchukua mkono, ukamshika mkono, ukampeleka, ukamkongoja, ukamvusha barabara. Chukua kiasi. Inawezekana hilo hilo Mungu akakuridhia akakupenda. Fadlullahi wasi'. Mungu ana fadhila nyingi, hajatukalifisha abaa, suuba, magumu, mazito. Alhamdulillah. Mchukue mvushe, au zebra, una barabara yako, una gari lako na kipando chako, ukasimama, anapita mtu ukamsimamisha huyu akapita, ukasimamisha gari lako akapita. Vitu vidogo vidogo vidogo, chukua kipimo kwenye hiko, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Jambo la kwanza, alhamdulillah, baada ya kula usiweke tena neno nyingine. Tunakosa sharaf, sharaf tunaikosa ya dini, tunakosa mafundisho ya mwalimu wetu mkubwa, mtume wetu Mtume Muhammad. Sema alhamdulillah baada ya kula. Jambo la pili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anakuridhia na ni rahisi, imekuja katika Bukhari na Muslim. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni majhudun. Faqala sallallahu alaihi wasallam, fa arsala sallallahu alaihi wasallam fa arsalahu ila ba'd nisaihi فقالت والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء، ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك، حتى قلنا كلهن مثل ذلك. فقال صلى الله عليه وسلم من يضيف هذا الليلة، من يضيف هذا الليلة؟ فقال رجل من الأنصار أنا يا رسول الله. فذهب به إلى امرأته فقال لها هل عندك من شيء؟ قالت لا إلا قوت صبيان. قال فعللهم بشيء فإذا أرادوا العشاء فنوميهم. فدخل فقعدوا وأكلوا، فقعدوا وأكل الضيف، رواية imekuja hivyo، فقعدوا وأكل الضيف حتى شبع. فلما أصبح غدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. Neno dogo la pili la radhi, kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Maana ya hadithi kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina njaa, nina njaa sana, nina njaa, nataka mlo, nataka mlo, nina njaa. Mtume akamchukua akampeleka kwa mmoja katika wake zake. Baadhi ya riwaya zimekuja alikuwa mama yetu, Mama Aisha. Mama Aisha akamwambia, mimi ya Rasulullah, nyumbani kwangu sina kitu chochote, mimi na maji tu, labda nimpe maji. Huyu mtu ana shida, ana njaa, hawezi akala maji. Akampeleka kwenye nyumba nyingine, riwaya imekuja hivyo.
Nyumba nyingine nyingine, mpaka nyumba zote za Mtume Muhammad 9. Kila nyumba moja hakuna chochote, hakuna mlo, kuna maji tu. Ndio mtume wenu alivyokuwa akiishi hivi sallallahu alaihi wasallam. Waqad utiya mafatiha alkhazain alardiyya, amepewa khazina za ardhi zote. Warawadathu aljibalu bi an takuna dhahaban fa aba, milima hii ilimjia ikamwambia, sisi tunataka tuwe dhahabu, kila siku unakata tu kipande Muhammad, unauza unakula, unaneemeka na dunia. Sema mimi nataka nakula siku siku nakaa na njaa, siku nakaa na njaa, siku nakula. Nyumba zote 9 hakuna kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia masahaba, nani atakayemfanya huyu mgeni wake leo? Mmoja katika masahaba akasema mimi. Akamchukua naye kwa mkeo. Alipofika kwa mkeo akamuuliza kuna kitu chochote? Mkeo akamwambia hamna kitu hapa. Hapa kuna chakula cha watoto tu. Akamwambia basi hao watoto walaghai, fanya kama vile kuna chakula, alafu akilala chukua chakula tumpe huyu mgeni wetu. Imamu Nawawi kasema maana yake chakula hiki sio cha watoto. Ile awamu ya kwanza, kafa bil mar'i ithma, uwezi ukapoteza haki ya mwanao kwa ajili ya mgeni, utapata dhambi kwa Mungu. Chakula kipo cha watoto mpe mgeni? Hapana. Kafa bil mar'i ithma ni dhambi. Lakini Imamu Nawawi kasema chakula kilikuwa hiki, watoto washakula. Desturi ya watoto akiona chakula atakale tena, kama vile anachezea. Kwa hiyo awamu ya kwanza ya watoto, ieleweke hadithi. Alipokuja yule mgeni, wao wakakaa, akala akashiba, wakazima taa, akala mpaka akashiba piu. Alipoamka asubuhi akaenda kwa Mtume Muhammad, huyu sahaba. Mtume akamwambiaje? Neno hili hapa, qad ajaba Allahu min sani'ikuma bidayfikuma al-lailata, Mwenyezi Mungu amefurahi na ameridhia. Amefurahi Mwenyezi Mungu na ameridhia, amefurahi mno. Mmemfurahisha Mungu nini kwa tendo lenu la jana, wewe na mkeo mliomfanyia yule mgeni. Baadhi ya fasiri zimekuja, ndio imeshuka aya wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun, wanawapa wao hata kama wao wanawapa watu hata kama wao wana shida, wanawatangulizia watu wengine. Baadhi ya fasiri, sababu ya aya ni hii hapa kuteremka, sababu ya tukio hili ndio sababu ya kuteremka aya. Mahallu shahid, lengo ni nini? Kwamba alitanguliza, walimtanguliza mtu. Sisi tusifanye kutanguliza ni vigumu, ukampa mtu wako kana njaa kwa wakati wote, ni vigumu sana. Lakini tufanye kitu kimoja tu, pendelea kwa mwenzako, tupate hiyo radhi angalau kwa uchache. Wale waliridhiwa na Mungu na walifurahiwa na Mungu kwa tendo lao la kumtangulizia yule mtu. Sisi tusifanye ithar, wewe ukakaa na njaa, hapana. Sisi tufanye kitu kidogo, mwenzako mpe, mwenzako mthamini. Yani mwenzako isiyo mwenzako wewe, mfano anafanya kazi kwako, yani wewe unatamani kila siku awe maskini fukara tu, asinyanyuke tu. Ndio baadhi ya watu wako hivyo. Yani yule mfanyakazi wake kila siku awe duni, awe dhalili, yeye ndio anaona raha. Sio hivyo. Wewe inabidi yule umthamini na umtangulize. Akipata furahi ukimpa, toa kwa moyo moja. Yule akienda akitoa kwa mwenzake, kama familia yake, kama kwa ndugu zake, kama naye akizalisha akiwa anafanya kazi, wewe unapata badala adhafan baada adhaf, nyongeza juu ya nyongeza. Sio yeye akiwa juu wewe unakasirika, hapana, hiyo haimo. Watu namna hiyo wapo baadhi ya watu roho zao. Mwenyezi Mungu atusiri na Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini ithar, kupendelea kwa mwenzako. Mwenyezi Mungu amewaumba baadhi ya watu waja, amewapa neema, kawapa kabisa. Ikiwa neema hiyo ilmu, kakupa Mungu. Ikiwa neema hiyo udaktari, kakupa Mungu. Wewe hiyo jitihada ulisoma mpaka ukafika daktari au mhandisi, umepata wapi? Kama angetaka singekufanya ukawa mende, au kama angetaka singekufanya kiumbe wote, kakupa Mungu, asili yake ni Mungu. Ikiwa mali, kakupa Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa hivi vitu, au amewapa baadhi ya watu hivi vitu ili wawasaidie wenzao. Ndio mfumo ulivyo. Wakijizuia hawasaidii, hawawapi wenzao kwa elimu alizowapa Mungu, kwa taaluma alizowapa Mungu, kwa uwezo aliowapa Mungu. Mwenyezi Mungu anazichukua anawapa watu wengine, hawalaha ila ghairihim. Ndio ilivyo. Sasa katika miongoni mwa mambo, ukimsaidia mwenzako, ukimtangulizia mwenzako kwa roho safi, kwa moyo mmoja, tunasema ithar. Imeshindikana ithar. Jambo la pili la kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpendelea mwenzako, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Haya ni mambo ambayo kwamba yanatakiwa kufanyiwa kazi, na ndio Uislamu. Sio Uislamu maana yake kuswali peke yake na kufunga, hapana. Ule muamala, miongoni mwa muamala vitu kama hivi, ile tabia, mienendo ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kujua hali za Mtume Muhammad, zile adabu zake, mafundisho yake, moja katika Uislamu vile vile.
Radhi, kuridhia kwa mwenzako akiwa na jambo. Ukimaliza kula alhamdulillah. Jambo la tatu, jambo lolote likupata la mtihani la balaa, uvumilia lolote lile, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakupa radhi. Jambo la tatu ndio imekuja riwaya hivyo, yani jambo likupata la shida, la umasikini, la kuumwa, la mgonjwa, la kuuguza, wewe neno lako ridhia kwa Mwenyezi Mungu. La kufiwa ndio kibaya zaidi, mpenzi wako, rafiki yako, wa karibu yako, mkeo, ndugu yako, ridhia. Ni wepesi sana, tena mara moja tu, kwa mujibu wa matamko aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala la yarda li'abdin, inna Allah ta'ala la yarda li'abdil mu'mini idha dhahaba bi safihi min ahli al-ardh fasabara wahtasaba bithawabin duna al-jannati. Riwaya imekuja hivyo, riwaya ya Imam Tabarani. Mwenyezi Mungu haridhi, haridhi, haridhi nini? Haridhi akikupa mtihani, kukupa mtihani kama umefiwa, kukupa mtihani umekuwa pofu, ulikuwa unaona, kukupa mtihani safihi. Ndio maana safihi, kitu chochote ambacho kwamba ni tunda kwako unakipenda, alafu akakichukua, haridhi akupe thawabu tu, hapana, duna aljanna, mpaka akuingize ndani ya pepo yake kwa sababu ya kuridhia. Haya ni mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia ummati Muhammad, mepesi lakini tunapata radhi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيفوز المستغفرين ونجاة التائبين. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo manne ambayo kwamba ukiyafanya ni mepesi, kuyatenda ni mepesi, lakini Mwenyezi Mungu anakuridhia. Matatu yaliyopita, jambo la nne, jambo dogo tu, ukiswali swala yako ya duha, kuendeleza kudumu na swala ya duha, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Swala ambayo inaswaliwa baada ya kuchomoza jua, na bora zaidi ukaacha jua lile baada ya kuchomoza likanyanyuka kiasi cha mkuki ukaiswali. Bora zaidi, wakati mzuri zaidi wa fadhila, ukaipiga saa 3:30 au saa 3. Swala ya duha ina rakaa mbili, inaenda mpaka 6, inaenda mpaka 8, mpaka 12 kwa khilafu za wanazuoni. Swala ya duha, pamoja na baadhi ya maulama wamesema duha ndio ishraq na ishraq ndio duha, baadhi yao. Hii ni kauli ya Imamu Shafi, lakini wapo baadhi ya wanawazuoni kwamba duha tofauti, ishraq tofauti. Swala ya duha, inna fil jannati baban yuqalu lahu duha fa idha kana yawmul qiyamati nada munadin aina alladhina kanu yudawimuna ala salati duha hadha babukum fadkhuluhu birahmatillah. Hadithi ya Mtume Muhammad amepokea Imamu Tabarani. Swala ya duha rakaa mbili. Ndani ya pepo kuna mlango maalum unaitwa duha. Duha, hakuna majina mengine, duha, duha. Mambo ya kidunia hakuna huko. Hakuna ndani ya pepo kuna mlango unaitwa mlango fulani bichi, wala mlango fulani unaitwa mlango fulani sehemu fulani, hakuna. Swala ya duha. Basi angalau siku nyingine ukiwa na furaha, umeona leo utapata pesa, maana ndio dunia sasa hivi iko hivyo. Taisa abdu dinar wa dirham wal qatifa, watu wamekuwa wanaabudia pesa tu basi, ndio ibada ya watu kwenye pesa. Unajua leo nitapata pesa, nitaingiza leo pesa mzigo, basi siku hiyo ukifurahi sali. Au unaona leo kuna furaha fulani nitakayopata yoyote ile, basi swali. Ni aibu mtu Muislamu muumini katika mambo ya kheri ya kumfanya akawa karibu na Mungu, kanakuwa dhaifu, anakuwa mnyonge, anakuwa mvivu kwenye mambo ya kheri. Mchungulie, mwangalie kwenye mambo ya shari, mwangalie kwenye mambo ya ovu, wal iyadhu billah, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio mbele. Aibu kabisa. Yaani kwenye mambo ya kheri hana uchangamfu, kakatikiwa uchangamfu, wala hana hima wala pupa. Mwangalie kwenye mambo ya shari, yeye ndio wa kwanza. Mipira, yeye ndio wa kwanza.
Kitu gani? Si ukimbilia wapi? Yeye ndio wa kwanza. Hayana faida yoyote, hayakufanya ukawa karibu na Mungu wako azza wa jalla. Ndani ya pepo, kumbe ndani ya pepo kuna mlango maalum unaitwa duha. Mtu atakayedumu na kuswali swala ya duha, Mwenyezi Mungu atamwamrisha malaika, hebu ita kwanza watu gani ambao walikuwa na swali swala ya duha? Aina alladhina kanu yudawimuna ala salati duha, wako wapi? Watasimama. Haya, ingieni, mlango wenu hapa, ingieni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, amekuoneni huruma, ingieni. Duha, swala ya duha inamnyenyua mtu daraja, akapata radhi za Mungu, Mungu akakuridhia, akakupa mlango wako maalum, swala ya duha, baban fil janna. Haya manne, mambo mawili yaliyobakia, Mwenyezi Mungu atustiri. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunajilinda kwa Mungu na mambo ambayo kwamba yanayomkera na muudhi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo yake kwa rehema yake. Mambo yanayomkasirisha mambo mawili, baadhi ya riwaya zimekuja yote mawili yako pamoja. Kwanza, usimuudhi mzazi wako, usimkere babako, usimtibue mzazi wako, babako aliyokulea. Mwenyezi Mungu hana time na wewe, Mwenyezi Mungu hana muda na wewe, Mwenyezi Mungu hana radhi na wewe. Ndio ilivyokuja riwaya, ridallahi fi rida alwalidain, radhi za Mungu ukizitaka zipo katika sababu fi rida alwalidain, za kuwaridhisha wazazi wawili. Hili jambo la kwanza. Ile itakavyokuwa, baba ndo mlango wa peponi. Waone ndio sehemu ile sehemu kuna nyumba, kuna sehemu ambayo kwamba nyumba haina mlango. Ile nyumba ili uingie ndani lazima upitie mlangoni, na kama utapitia sehemu nyingine wewe utakuwa umekhalifu, utakuwa umeibia, lakini upitie mlangoni. Sasa wewe unaingia peponi, mlango wako uko wapi? Ndio baba, mlango wako wa kuingia peponi ndio baba. Sasa ukitaka huo mlango urekebishe, utengeneze mapema, ujue. Ukitaka uache. Alwalidu awsatu abwabi jannati in shi'ta fadhi dhalika albaba au ihfadhhu. Mtume anasema kwenye Sahihi al-Bukhari, baba ndiyo mlango wa peponi. Baba mzazi, baba mama mzazi, yoyote. Ukitaka huo mlango wake vizuri, ukitaka uachilie mbali, lakini yeye ndio njia ya peponi. Jambo jingine katika mambo mawili mabaya, Mwenyezi Mungu atustiri insha Allahu Taala, usidhulumu, usifanye dhulma. Dhulma aina yoyote usifanye. Dhulma haifai. Dhulma yoyote, usimchukulie mtu kiwanja chake, wala usimchukulie mtu shamba lake, wala usimchukulie mtu nyumba yake. Hii shibri moja, kwa Mtume anavyosema, shibri moja, mtu atakayedhulumu, man dhalama qida shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i aradina, kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim, Mtume anasema mtu atakayedhulumu shibri ni hii tu, shibri sio mita wala sio mafuti wala sio maili, hii hapa shibri moja, tuwiqahu min sab'i ardhin. Kwa mujibu wa riwaya ilivyokuja, kwa tofauti za khilafu za wanazuoni walivyofasiri, maana yake utachukuliwa, utazamishwa ndani ya ardhi saba. Tuwiqahu min sab'i ardhin, ardhi saba utaveshwa nazo, utaingia ndani. Ukiacha waliosema utazichukua, utazibeba wewe, lakini maana sahihi utachukuliwa, utatumbukiza ndani huko chini mpaka ardhi ya saba. Shibri, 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 shibri moja, shibri. Ndio Mtume alivyosema. Wewe unaiba miviwanja, mishamba ya watu, nyumba za watu, unachukua hati za watu kwa dhulma, utafanya nini kwa Mungu? Hakuna dola, hakuna shilingi, hakuna. Haya matendo yako mema ndio utawapa hao waliodhulumu. Kuna mwingine ulimdhulumu, ulimsema vibaya. Kuna mwingine ulimdhulumu, ulimtukana. Kuna mwingine ulimdhulumu, ulimchukulia haki yake. Matendo yako mema watapewa wao, ndio malipo yao. Huyu atapewa hiki, yule atapewa hiki, yule atapewa hiki. Mwisho wa siku wewe utabakia huna kitu. Utayabeba wewe sasa yale mabaya yao, mabaya yako yataongezeka, yatakuwa mengi, utaingizwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Dhulma, wazazi wawili dhulma. Tena katika miongoni mwa dhambi ambazo kwamba haraka zaidi kuharakishwa duniani, wazazi wawili kuacha kuwatii, jambo la kwanza. Jambo la pili, dhulma. Babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya, riwaya imekuja hivyo, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya, albaghi waluququ. Namna mbili, adhabu ni haraka zaidi duniani. Mmoja wapo kudhulumu na kuasi wazazi wawili. Mwenyezi Mungu atusiri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atuepushe, Mwenyezi Mungu atulinde na maasi, Mwenyezi Mungu atulinde na maovu, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wanasikiliza maneno na wanayafuata. Njia katika njia za kuingia peponi, miongoni mwa njia ni kumswalia mtume wako Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa khalifa Rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم أنبقت العشرة الكرام وزوج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتة الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hii ni Mtoro TV.